Wananchi na tunazidi kuwaomba wananchi wawe na ustahimilivu. Matatizo kama haya wakati wa ujenzi wa miundombinu yanatokea. Barabara ni yetu, barabara tunaihitaji, lakini pia na maji yanahitajika kwa maisha ya binadamu. Sasa miradi yote ni miradi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa dhamira njema kabisa ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za barabara mijini na maeneo ya vijijini. Kwa wananchi tunaomba watulie, ndani ya siku 2 sleeves zitajengwa na zile pipe za maji zitahamishwa sasa kupitia kwenye ile service duct ambayo itajengwa ndani ya kipindi hiki ili kuondoa tatizo hili.
Wananchi wa eneo hili kusema kweli wamesapoti miradi yote miwili, ule wa maji wa kusambaza huduma za maji na huu wa ujenzi wa barabara za ndani. Lililo kwao lilikuwa ni ile kupata tu taarifa za mapema, na alhamdulillah wizara inatupatia taarifa, tunawapa wananchi, na ndio maana hakujatokea tatizo la wananchi kupinga kuendelea kwa ujenzi huu. Na hilo ndo jambo kubwa ambalo sisi kama viongozi wa wilaya tuna wajibu wa kulisimamia. Sasa kila tutakapokuwa tunaendelea, tutakuwa tunaendelea kuwapa taarifa. Kwa mfano hivi sasa wapo wanaohisi kama tumedelay kidogo, lakini tulidelay kwa masuala ya kiutaalamu. Leo yameshaekwa sawa, kwa hiyo ujenzi utaenda kama muda ulivyopangwa, na once tutakapomaliza huku bila shaka na uzinduzi wa hospitali yetu. Kwa hiyo huduma zote tatu muhimu zitakuwa zinapatikana katika maeneo haya ya maji, ya barabara na huduma ya afya.